Je, Hamisa Mobetto anatamani kumfikia Zari? Anataka kuanzisha ligi na Zari ama ni kitu gani hiki ambacho kinaendelea na tunachokishuhudia right now? Maana mwanadada huyu amekuwa na mabadiliko ya kila siku, yani kadri siku zinavyozidi kwenda unamwona Hamisa Mobetto anazidi kubadilika, jambo ambalo linawapa watu mashaka na wasiwasi, huku wengine wakimchana kabisa live. Yani moja kati ya sifa kuu ya wabongo ni kutulaza viporo, yani hawana unafiki wala nini, wanabomoa pale pale, ukizingua wanakupa yako, ukiwafurahisha wanakusifia. Kwa kuna jambo ambalo limetokea, watu wanahisi pengine Hamisa Mobetto kuna jambo ambalo analitafuta, kuna kitu ambacho anakitafuta, kuna mtu ambaye anahitaji kushindana naye, kwa sababu Hamisa Mobetto ambaye tulikuwa tukimfahamu awali sio huyu wa sasa. And of course Hamisa Mobetto amebadilika kutokana na Zari ama kumuona Zari vile ambavyo alivyo kimuonekano kinini, naye akatamani kabisa kuwa kama yeye, na ndio maana mpaka leo hii watu wakimtazama Zari, wakimtazama Tanasha, wakimtazama Hamisa, wanaona kama kuna jambo ambalo kila mmoja analitafuta. Yaani huyu anamtazama huyu kafanya nini ili na yeye kesho afanye cha zaidi. Sasa watu wakawa wanajiuliza, na maana nyie bado mnamtaka Diamond Platnumz ama ni nini? Yaani ni kitu gani hasa ambacho kinawafanya muwe na maisha kama ya mashindano hivi? Kwa sababu kuna namna kweli ukiwatazama unashindwa kuelewa kabisa. Sasa Hamisa Mobetto amepokea kichambo kweli kweli, ama amepokea maneno mazito kutoka kwa mashabiki mara baada ya kutomuelewa muonekano wake ambaye kila siku unakupwa, yani kila siku unajaajaa tu. Na mbaya zaidi, Hamisa Mobetto alishakiri kwamba yeye ni mtu ambaye si kwamba amejiongeza shepu ama kuna kitu ambacho amekifanya kwenye mwili wake. Sasa mwenzetu huyu ananenepa kwa lipi? Maana Hamisa Mobetto ni sawa alikuwa na kashepu, lakini sasa hapana, kwa kweli watu wamesema hapa Uturuki imefanya kazi yake. Nakumbuka kuna siku Hamisa Mobetto alishawahi kuulizwa kuhusiana na mabadiliko katika mwili wake, anavyozidi kunenepa ama shepu inavyozidi kuwa kubwa. Akasema kwamba yeye kuna kipindi na kipindi. Kipindi cha uzazi ndo huwa ni kipindi ambacho kinamkataa, ama kipindi cha kulea, kunyonyesha na hivyo. Lakini akishatoka hapo huwa ananenepa. Na ni kweli ukimtazama Hamisa Mobetto sasa hivi amenenepa sana. Na kunenepa kwake kuna maeneo ambayo ameyajazia kama huko nyuma, yes, huku katumbo kake kakiwa slimu hivyo hivyo, lakini amejazia zaidi huko nyuma. Japokuwa na juu napo ameongezeka kidogo, lakini usiniambie kwamba ama watu wataki kuamini kwamba kunenepa kwake mwili ama kuongezeka kidogo, kuridhika, ndio hata na shepu pia kuwa kubwa kiasi hiko. Sasa watu wanasema pengine huyo anaogopeshwa na Zari, kwa sababu hata Zari ukimtazama si haba. Kuna posti ambazo akiziachia juzi kati tu hapa, kuna posti ambayo aliachia, alikuwa na track ile akicheza cheza, ni kama akifanya mazoezi, watu wakawa wanasema huyu Zari ni kitu gani ambacho amekiweka? Yaani ni kitu gani ambacho amekiweka? Mbona kama anaonekana kajazia jazia, ni kigodoro sio lake. Afu mbaya zaidi ya watu wamekuwa wakikataa kwamba wanaviweka hivyo vigodoro. Zari aliulizwa tena na interview huku huku Bongo kwamba mwili wako, je, wewe umeshafanya surgery ama nini? Akasema yeye alichofanya ni surgery tu ya tumbo, yani hapendi kitambi. Lakini hivi vingine unavyoviona hivi, hizo boobs hapo, yani manono, lakini makalio na makalio pia hajagusa, hajafanya chochote. Lakini watu wakimtazama Zari wanaona kabisa hapana, huyu Zari kuna kitu amekifanya. Kuna kipindi hapo liliongezeka kabisa, watu wakasema mbona Zari hakuwa hivi? Ndo hiki ambacho kimetokea pia kwa Hamisa Mobetto. Ni posti za weekend hii hapa, of course ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Hamisa Mobetto aliweza kuhudhuria katika boxing, yeye na bibi yake. Kulikuwa na mashindano ya kupigana pigana zile ngumi nini ndundi ambazo ziliandaliwa na Mo. Sasa aliweza kuhudhuria pale, then akaweza kuposti clip kadha wa kadha akiwa anaingia mule ndani, akiwa anafanya mambo kadha wa kadha hivi, na mwendo wake ama muonekano wake alikuwa amevaa vesti na suruali fulani hivi huku chini, ambayo sijajua ni aina ya suruali ndio iliyomnenepesha ama kuna namna amejazia jazia ama vitu kuonekana hivyo. Lakini pia hata mwendo wa Hamisa Mobetto amebadilisha. Unajua vitu vikikuzidia pia hata mwendo ni lazima ubadilike. Yes, kwa hiyo watu wamemtazama Hamisa wameona hapana, hapa kuna namna tunazidi kupigwa, ama kuna kitu ambacho kinaendelea kutokea kadri siku zinavyozidi kwenda ambapo hatukielewi. Alafu mtu bado anatuvunga anasema kwamba hajaongeza shepo. Lakini hili la sasa hivi sasa wanaona kama hapana, hapana.
Wewe inabidi tu utuambie ukweli kwamba kuna namna. Huku wengine wakimsema wanamwambia bora hata ungebaki vile vile kipindi cha mwaka jana hivi au hata miezi ya mwanzoni ya mwaka huu hapa. Hakuwa hivyo, na kama kunenepa, kwa nini anajiruhusu kunenepa kiasi hiko? Kama anataka shepu tusialiongeze shepu kuliko kunenepa. Maana tu ni kama wanachukizwa na muonekano hivi wake Hamisa Mobetto. Samara baada ya kushare hivyo na kuandika caption kwamba alikuwa amehudhuria hiyo event ya Mo Boxing pamoja na bibi yake na alifurahi, walienjoy na kadhalika. Wengi sana hawakutazama boxing pale, ila comments zao zilibezi kwenye muonekano wa Hamisa Mobetto, shepu, mwendo na kadhalika. Na hizi ndio comment ambazo watu waliziachia hapo kwenye hii posti yake Hamisa Mobetto. Huyu hapa anasema jamani, Misa mbona unatuchanganya leo tena limeongezeka? Yaani wanajiuliza kwamba Hamisa mbona kama unazidi kutuchanganya ama unatuchanganya tena, limeongezeka lini hilo? Mwingine akasema kwamba ama umelichonga trako yote kuridhisha wanaume. Yaani kwamba ama umelichonga hilo, kwa sababu unajua mtu kishazoea kumuona hivi, akibadilika kidogo tu lazima ugundue. Yaani unayagundua yale mabadiliko kwa haraka sana, na ndio kilichotokea hapa. Anasema hapana, ili umelichonga yote ya kuwaridhisha wanaume. Yes, kwa sababu sasa wanaamini kwamba ukifanya mabadiliko yote basi ni kuwavutia watu wengine zaidi, na sio mwanamke mwenzio kumpa pressure, hapana, bali ni wale wanaume. Mwingine alikuja hapa aka comment akasema sijui ni mimi simu yangu ama ni vipi, juzi ulikuwa na makalio flati, leo una kishundu. Yani amini amini, naona ana zoom in na kuzoom out mara nyingi kweli, kwamba yani haelewi kwamba juzi ulikuwa flati hapa, lakini leo hii mbona kama kidogo si hapa. Mwingine hapa alisema jamani Misa, hapa kwenye Misa unatuchanganya. Wengi sana walisema jamani, kwani hamuoni kama amenenepa? Lakini anasema mbona kama limeongezeka tena, hata macho yangu mimi yanaona kama macho yako. Mwingine anasema alafu hayo makalio sijui kwa nini ni magumu hivi, hata Lazari ni gumu kuliko, bora nibaki na ngongingo zangu tu. Huyu anasema kumbe na wewe umeona kila siku linaongezeka. Sasa huko jamani kunenepa gani kwamba wewe uongezeke tu huko. Mwingine akakomenti hapa akasema kwamba huo mzigo una mtembeo wake, haraka ya nini sasa mtoto mzuri? Yani kwamba ni sawa na kitu kama hiko, lakini akipaswi kutembea kama hivyo. Hapa anasema wao umenoga. Mwingine alikomenti akasema yaani Hamisa, hilo kalio kama limekushinda, hadi kutembea unatembea vibaya kama zito. Jamani kondo hivyo. Mimi sijajua kwako ukimtazama Hamisa unaona nini, lakini kuna namna fulani hivi kweli ameongezeka. Ameongezeka kabisa kabisa. Ukiachana na aina ya nguo aliyoivaa kwamba suruali pengine ndio imemfanyia awe hivyo, lakini ukijaribu kuzirudia ama kuzipitia picha zake za siku hizi hizi miezi miwili hii, yani amekuwa na mabadiliko ama amekuwa na mwili fulani hivi wa kunenepa, lakini zaidi kalio limeongezeka. Sasa je, anataka mashindano na Zari? Kwa sababu ni sawa kila mmoja alikuwa na shepo lake, lakini Zari ni kama alionekana kama kuwazidi wengine wote kiivo. Kwa labda pengine anatamani kumfikia Zari ama anatamani yeye ndo awe headline hapa Bongo kuhusiana na shepu lake na kadhalika. Anyway, achilia comment yako hapo kwa ajili unavyomuona sasa hivi Hamisa Mobetto amenoga ama ameboa. Yes, drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.